Banda anaurejesha Kude. Pastori, mwamuzi anasema mpira uelekezwe kwenye lango la timu ya Simba. Nipiga au la? Alikuwa anakwenda Pastori.
Mwamuzi aliamini ameunawa mpira.
Banda ya Nyajuju kwenye lango la timu ya Yanga, ondosha Haji Mwinyi. Juma Abduli anauongezea kasi uende nje. Andrew Vincent Tambwe Kotei, Haji Mwinyi kana kucheza maridadi. Method Mwanjale. Dakika 90 zimemalizika. Mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba, sare pacha hii. Wachezaji wa Simba kuonekana pale, wa Yanga hali kadhalika na wenyewe wamepumzika. Uwanja wa Amani. Haruna anaulizwa vipi, tupige au tudake? Naona kamwangalia Deogratias Munishi yuko mbali. Haruna akizungumza na Deogratias Munishi, bwana tunakuamini sana. Simba akionekana kuungana kwa pamoja kwa umoja wao, kama kuna lawama au hakuna.
Dida mlinda mlango wa Yanga anaomba pale akisali kwa imani yake. Agei Daniel yuko pembeni. Nahodha wa klabu ya
Kude ndo anaanza kupiga. Jonas Gerard Kude anakwamisha wavuni. Penalti ya kwanza Simba wanapata.
Mtulivu, ametulia, ingawaje Deogratias Bonaventure Munishi alikwenda upande ule ule, lakini anapishana na mpira, yeye anakwenda chini, mpira unakwenda juu.
upande wa Yanga anaanza mlinda mlango wa Yanga Deogratias Munishi Dida baada ya Mkude kuitokea Simba bao.
Kwanza mbali, lakini pia lilikuwa shuti kapishana nalo. Deogratias Munishi ndo anakwenda kupiga na yeye, goalkeeper wa Yanga. Munishi anakosa. Deogratias Munishi anakosa penalti ile.
Kama alisimama hivi alikwisha kumpoteza, lakini almanusura miguu yake inanusuru dhahma ambayo ilikuwa inakwenda langoni kwake.
Method alikuwa anakwenda kupiga namba 5 wa Simba Method Mwanjale anaambiwa subiri. Daniel Agei baada ya kudaka penalty ya golikipa mwenzake anapiga yeye.
Daniel Agei ameomba na yeye apige na ameambiwa ipige.
Mlinda mlango wa Simba ndiye ambaye anapiga Daniel Agei.
Aje anaweka kimiani. Simba anapata penalti ya pili.
Kama alisita hivi,
Historia kuendelea hivyo kwa Simba kwenye mikwaju ya penalti dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Amani. Tusubiri tuone. Ni Msuva sasa anakwenda kupiga penalti ya pili kwa upande wa Yanga.
Baada ya kwanza kukosa Dida.
Arudi mbali sana, pengine anajiamini hivyo, na mara kadhaa alikuwa mpigaji pia hata kwenye michezo ile ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mwamuzi Mfaume Al Nasoro anaona mambo yote yako sawa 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 sawa, piga. Kaamua kushusha presha kwanza. Msuva anapata moja na kukosa moja.
maridadi sana Simon Happygod Msuva poteza kabisa mlinda mlango.
Mwanjale Mzimbabwe ndio ambaye anakwenda kupiga penalty ya tatu kwa upande wa Simba akisalimiana na Simon Msuva.
Alipoondoka ndipo mpira ambapo umekwenda kutikisa kamba zile.
Wakati mwingine unaenda kupiga penalti ya tatu kwa upande wa Simba. Beki wakati wa Simba Mwanjale anapangua golikipa. Simba wanakosa. Simba wanakosa penalti ile. Ya penalti ya tatu na wao.
Kama alifanya haraka na Deogratias Bonaventure Munishi alicheza na alama za nyakati, alijiweka rehani kunusuru mkwaju wa
Taban Kamusoko Mzimbabwe ndio ambaye anakwenda kupiga penalty ya tatu kwa Yanga. Simba
Sikala Kamusoko anapata 2-2 sasa. Wamepiga wote penalti 3-3, wote wamekosa 1-1, wamepata 2-2.
Penalty ambayo imepigwa kwa ufundi mkubwa, licha ya mlinda mlango kufuata, lakini kulikuwa ni mbali mno kule. Alimuonyesha kabisa kwamba anapeleka huku. Sasa kufuata ni hiari yako, naye alifuata, lakini
Anaambiwa upige. Mzamiru anapata.
pigwa kiufundi sana penalty. Aliteswa kweli kweli, ni mateso matakatifu, napotea namna ile.
Simba wameshapiga penalti 4, wamepata 3. Yanga wanakwenda kupiga 4. Haji Mwinyi Ngwali.
Ndio anakwenda kupiga penalti ya 4 kwa Yanga. Anaambiwa ipige, naye anashusha pressure kwanza. Gwali anakosa. Haji Mwinyi Ngwali anakosa penalti ile. Cheza maridadi ile, Daniel Agyei alipeleka kushoto na golikipa akaenda kule kule. Daniel Agyei.
Ndenge nini bana Kongo Abra Basela Bokungu ndiye ambaye anakwenda kupiga ile penalti.
Janvier Pesa la Bukungu ambaye amekuwa na mchezo mzuri sana siku ya leo, ndio amepewa jukumu la kumalizia.
Jafari Maganga mbunifu anaangalia anakutana na Yanga au Simba. Penalti ya 5 na Basela Bokungu, mzee wa Ndenge nini Abra.
Atamalizia au la? Janvier Double B Pesa la Bukungu. Janvier Bukungu, chuma chikali moto, chuma chikali moto, chuma chikali moto. Janvier Double B Pesa la Bukungu anaipeleka Simba fainali. Janvier Pesa la Bukungu, Janvier Double B. Simba wanakwenda fainali, Simba wanaingia fainali. Hoi hoi, nderemo, vifijo, shamra shamra, shangwe, bashasha usoni. Simba wanaingia fainali, wanaendeleza rekodi yao nzuri katika upigaji wa matuta dhidi ya Yanga kama ilivyokuwa mwaka 1992, imejirudia tena 2017.
Simba mara ya 4 wanaitangulia Yanga katika mara 5 ambazo wamekutana katika uwanja wa Amani. Ilikuwa mwaka 1985 dhidi ya Muungano, ilikuwa mwaka 1992 David Mwakalebela
Simba wanatinga fainali.
Wanasema historia kuiendeleza ni rahisi mno kuliko kuivunja, na ndicho ambacho kinatokea katika uwanja huu wa Amani Zanzibar.
akikosa penalti ya 6, Simba akipata penalti 6, Yanga akipata penalti 5 na mchezo unaisha katika Mapinduzi Cup, na leo pia katika Mapinduzi Cup. Mara 5 kushinda Yanga, mara zikutana, Simba ameshinda mara 4, Yanga mara 1 katika uwanja wa Amani.
Lakini pia unaamini ya kusema ya kwamba binadamu ana sifa mbili. Ile ya kwanza anaweza akasadiki asichokiona, lakini pia na akakataa kile ambacho anakiona. Ndicho ambacho kinatokea. Deogratias Bonaventure Munishi haamini hiki ambacho kimetokea katika uwanja wa Amani.